Kwa hivyo funzo lililoko hapa katika hadithi hii ambalo linachangia miongoni mwa vidokezo au miongoni mwa pointi ambazo zinapelekea katika kuelewa mujahadatu nafs umuhimu wake, ni kuwa katika jumla ya mujahadatu nafs ni kuwa Muislamu asipuze jambo zuri na jambo jema hata likawa dogo kiasi gani, na kadhalika asipuze jambo ambalo ni sayyi'a, baya, akaona hili halina neno naweza nikalifanya, hata likiwa dogo kiasi gani asilipuze, kwa sababu mwanadamu hajui ni jema lipi ambalo litamtia katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya kuingia peponi, na uovu upi ambao unaweza ukawa ni sababu ya yeye kuingia katika adhabu, katika sakhat ya Allah Azza wa Jalla na adhabu yake na iqab. Tupige mifano kadhaa katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo yatabainisha maneno haya yawe wazi zaidi na yawe yatafahamika kwa undani zaidi. Mfano wa kwanza katika a'mal ambazo pengine katika nadhari yetu ni jambo dogo, lakini Mtume alayhi salatu wasalam anatupa natija yake inashikana na maneno haya ambayo tunayosoma leo. Fi alhadith alladhi akhrajahu Muslim anna rajulan, kwamba kulikuwa na mtu marra bi ghusni shajaratin fi dhilli tariq, kuna mtu ambaye amepita njiani akakuta kuna tagaa la mti ambao ulikuwa umeanguka, mti mkubwa umeanguka, na mti ule kwa sababu ni mkubwa umekatika ukaanguka, ukawa ni sababu ya kuziba njia ya watu ambao wanaopita. Bwana yule akasema, la unahiyanna hadha an tariqi almuslimin la yu'dhihim, nitaliondoa tagaa hili ambalo limeanguka katika mti, la unahiyanna, litaliondoa tagaa hili ambalo limeanguka hapa njiani, an tariqi almuslimin, iliyoko katika njia na barabara wanaopita waislamu, la yu'dhihim, isije ikawaudhi. Asema katika hadithi hii aliyopokea al-Imam Muslim, fashakara Allahu lahu faadkhalahu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala akashukuru ile amali ambayo ameifanya, bimaana annahu jaza, na ikawa jaza yake annahu adkhalahu aljanna, alimuingiza peponi. Sasa angalia amali moja ambayo tukiangalia katika mizani ya a'mal sisi tukiona kawaida amali yasir, amal tuiona sisi kwamba ni ndogo, hafifu. Ukiwaambia pengine uweke katika mizani utasema hii amali ya kawaida. Amali ya kwamba unaona mti umeanguka njiani ukauondoa kwa nia ya kwamba usiudhi waislamu, usiwapinge waislamu njiani, wewe ukauondoa. Amali hii maa sighari hajmi, pamoja na udogo wake wa katika mizani, sababu ya huyu muislamu kuingia peponi katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala ya a'mal. Na huu ni mfano mdogo wa kuonesha mambo ambayo muislamu hafai kuyafanyia mzaha, hafai kuyafanyia upuzi. Hata kukaona wewe ni jambo dogo ukapita ukaona hili ni jambo dogo halina neno, wacha mimi nielekee zangu msikitini kule nenda kuchukua thawabu zaidi. Lakini hili ambalo pengine umelipita ndilo huenda likawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Tusiende katika upande mwingine kule, tutakwenda mbali katika kuzungumzia wale wanaoweka udhia hasa fi tariqi almuslimin, katika barabara za Waislamu na barabara za watu. Usiende katika wale ambao wanaofanya udhia kwa jirani wao wenzao, wale wanaofanya kila aina ya adha na kila aina ya albaliya li almuslimin wa fi turuqi almuslimin, na katika majumba ya Waislamu, na kufanya udhia hapa na kufanya udhia kule. Huyu hapa ataka kujenga, lakini kujenga kwake kule majirani wenzake wale wote waliomzunguka anahakikisha kwamba wote wameudhika, mpaka ile nyumba anayojenga ikimalizika wote washamaliza kumwombea yale ambayo wamemwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mjalie, Mwenyezi Mungu mjalie, Mwenyezi Mungu mjalie. Bisababi madha? Bisababi annahu yabni albayt. Badala ya kwamba mambo haya pengine yalikuwa ni sahali, kama kulikuwa kuna udhia wowote wa ujenzi ule au wa kupitisha mambo yale, ilikuwa ni sawa waislamu kila mmoja kwenda kumtaradhi mwenziwe, basi mimi ndugu yako Muislamu nimefanya bidii au nimejaliwa kidogo kupandisha ukuta huu au kuinua ukuta huu au kusukuma ukuta huu hapa na kuondoa ukuta huu pale. Mtake Muislamu mwenzio radhi jirani kwa sababu ya kuondoa udhia.
Mwambie kutakuwa na fujo hapa, gota gota, kutakuwa na kuanguka anguka kwa vitu hapa, lakini almuslimun fi baadhi alamakin au fi baadhi almawatin wanapuza mambo kama haya. Na pengine labda ilikuwa kule kwenda kumuondolea ule udhia, na udhia huu pengine umeusababisha wewe mwenyewe, mbali na kwamba kuna ajiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile radhi ambayo utakayoisimamisha na uhusiano mwema baina ya majirani itakuwa ni jambo lililo na mizani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na thawabu. Ingawa leo Waislamu wanayapuzilia mbali mambo haya na kuona kwamba ni mambo hayana maana.